Asante Mtakatifu, wewe ni Mungu wa pekee, Mungu unayestahili sifa zote, Mungu unayestahili utukufu wote. Bwana wa majeshi, mbele zako mchana wa tunasema asanti kwa neema yako na fursa nyingineyo Bwana umetupa kuweza kufika kwenye nyumba yako ili kwamba tukaweze kulipokea neno lako. Asante Bwana kwa nafasi hii ambaye mtumishi wako anaenda kusimama kwa ajili ya mafundisho ya neno lako, ukamtumia kama chombo chako Bwana. Kila nafsi mahali hapa Bwana, na wale wote ambao wanatutazama mahali popote walipo, Mfalme Mungu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatusaidie kulishika neno lako Bwana, kulitia katika matendo. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, wote tuseme amen. Haleluya! Mpe Bwana makofi mazuri, mpe Bwana shangwe na vigelegele. Asante sana, tunakushukuru sana wewe ambaye umefika kwenye midweek service yetu. Tupongeze praise and worship kwa makofi mazuri. Amen. Alafu karibu kwenye kiti chako cha muujiza. Tunashukuru Mungu kwa wale pia ambao wanatutazama. Hapa ni PEFA Kimana. Na leo ni siku ya midweek service, ama kwa maneno mengine ni siku ya Bible study. Na Bible study huwa tunasema hivi, ni makosa sana uwe hauna mahali pa kuandikia. Tafadhali tafuta kitabu ama chukua simu yako, enda kwa notepad, mahali ambapo utaweza kunakili kile ambacho tunaenda kufundishwa. Mchana wa leo tumebarikiwa na Mungu, ametuandalia mwalimu. Naomba sasa andaa moyo wako, shikanisha mikono yako vizuri tuweze kumleta mwalimu wa mchana wa leo kwa makofi mahali hapa katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa huu wakati, kwa hii opportunity, katika hii madhabahu. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu na pia kwa sababu ya bishop wetu na pastor wetu ambao wametuwezesha, wametupatia hii chance. Mungu awabariki pale walipo. Na pia nakushukuru wewe kwa sababu ya kujitolea kuja katika Bible study yetu ya leo, na pia wale ambao wametujoin online. Bwana asifiwe. Sisi kama PEFA, hii wiki ni wiki ya maombi. Ni wiki ambayo tuna dedicate kuombea issues kadhaa ambazo ziko mbele yetu tunapoenda kumalizia mwaka. Tunajua Mungu amekuwa nasi kutoka tuanze huu mwaka. Ametupigania vita. Mwaka hujakuwa vile wengi wenu walikuwa wanatamani ukue, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumefika mwisho wa mwaka. Bwana asifiwe. Katika huu mwezi wa mwisho. Bwana asifiwe. Kila vile watu wanasemanga kuna wengi walianza hii mwaka na hajafika, si ndio? So mioyo yetu ijae na shukrani kwa sababu Mungu ametuwezesha kufika hapo tumefika. Bwana asifiwe. Topic ambayo niliambiwa ni hubiri ni kuhusu maombi na kuombea nchi yetu. Bwana asifiwe. Najua wale tulikuwa hapa Ijumaa, tulianza hii topic na nashukuru Mungu. Leo tutachukua mwelekeo mwingine kwa sababu nchi yetu ni ya maana sana. Bwana asifiwe. Na pia najua ya kuwa ni muhimu kila mtu kuombea nchi ile ametoka. Bwana asifiwe. Na sana sana ile nchi ile ambayo unaishi. Unajua kuna wale hawajatoka hii nchi lakini wanaishi katika hii nchi. Bwana asifiwe. Ni muhimu kuombea nchi yetu. Bwana asifiwe. So tunaenda kusoma kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka wa 13. Naomba Jose atanisaidia. Ambayo tutatumia kama basis ya somo letu la leo.
Topic yetu ya leo ni ya kuwa nchi yako yahitaji maombi yako. Nchi yako yahitaji maombi yako. Mungu anaipenda nchi yetu na he loves our country and he cares about it. So tutaenda kusoma hiyo somo kutoka Exodus 17 verse 8 to 13.
Kutoka 17 mstari wake wa 8 hadi wa 13. Biblia inasema hivi: wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akawaambia Yoshua, tuchagulie watu katoke upigane na Waamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Amen. Bwana asifiwe. Najua hii story mmeisikia mara kadhaa, na ni kuhusu saa zile Waisraeli walikuwa wanatoka Egypt wanaelekea Canaan, na njiani walikutana na watu wengi sana, na kuna pahali ilifika wakakuwa na vita, na ikafika wakati ambao wanafaa kupigana na hao watu ambao wanaitwa Waamaleki. Na walipokuwa wanapigana, Musa alimtuma Yoshua. Alimtuma Yoshua aende aongoze kikosi ambacho kinapigana na hao Waamaleki. Naye Musa wakiwa na Haruni na Hur wakapanda mlimani. Na walipokuwa wanapigana, Yoshua anapigana, Musa akakuwa anainua mikono yake. Na kila wakati mikono ilipokuwa juu, Yoshua na jeshi lake walikuwa na shida wa Waamaleki. Lakini ikafika wakati ambapo mikono ya Musa ikawa mizito. Sababu hata sisi si wanga tunainua mikono saa zile tunaabudu Mungu, wanga tunainua mikono. Na kama wewe ni mwanadamu, hii mkono wanga inafanya nini? Inachoka. Na ikichoka, mwili inakwambianga nini? Ishushe. Na ndiposa utakuta kuna wale hawajazoea. Kuna wale kama ni mara yako ya kwanza, saa zingine nianza kuinua mikono. Saa zingine nilikuwa tu nafanya tu dakika chache nachoka. Lakini ilifika pahali vile unavyoinua mikono ndivyo unazoea zaidi kukaa mikono ikiwa imeinuliwa wakati wa kuabudu, wakati wa kuomba. Bwana asifiwe. Na kuna wale wengine hata hawezangi kuinua. Lakini huo wakati ilikuwa katika vita. Na vita haikuangi kitu ingine. Vita ni either mmoja ashindwe na mwingine ashinde. Na inakuanga vile wazungu wanasemanga a matter of life and death. Ni kuhusu kifo na uhai. Hapa pale hakuna kucheza cheza, mchezo kando. So Musa alipokuwa anainua mikono hivi, Waisraeli walikuwa wanashinda. Na saa zile mikono ilichoka, akaiweka ikakuwa mizito, akaiweka chini. Haruni na yule mwenzake wakaona haya, Yoshua ameanza kushindwa. Wakaona hapana, wacha tumtengenezee Musa pahali pa kuketi, na mmoja asimame upande, mwingine asimame upande, na akisimama upande ashikilie hiyo mkono ikae kama imeinuliwa, na akamshikilia mpaka vita ikaisha. Kama nchi yetu tuko katika vita kila wakati. Hakuna wakati ambao hatuko katika vita. Ikuwe ni vita kali ama si vita kali. Ikuwe ni vita ya kimwili ama si vita ya kimwili. Bwana asifiwe. Tunajuanga kila wakati kama Mkristo tunakuanga katika vita na shetani. And hiyo ndio tunaitanga the battle with the flesh. Kwa sababu mwili wako umeumbwa vile unafaa kufanya dhambi. Yaani unakuvutanga kufanya dhambi. Na unapigana na huyo mwili. Na ndiposa tumeambiwa ya kuwa mwili wetu unafaa kukufa. Yaani we must die to self. Siku nyingine tukafunzwa ya kuwa mbegu ni lazima ianguke na ikufe. Naona? Yaani mili yetu we must die to self. Nchi yetu nayo huwa inapigana na vita kila wakati. Kitu kama corruption, kitu kama ufisadi, Kitu kama nini ingine? Kuna hii tunaita terrorism, ama tunaita jina kwa Kiswahili ugaidi. Kumekuwa na mambo ya kiukabila. Unapata watu wamejawa na ukabila sana na chuki. Unapata watu wanarushiana maneno ambayo hayafai katika nchi yetu. Unapata kuwa watu wanachukiana, na hatufai kuchukiana, si ndio? Tunafaa kuishi kama wandugu. Kuna vita against unemployment. Watu wengi hawana kazi. Mwana mnapata biashara ziko chini, mnapata nchi haikui, yani imekaa pahali pamoja tu ama inaenda chini. Kuna vita dhidi ya kitu inaitwa poverty ama umaskini. Na hiyo ni vita ambayo nchi yetu imekuwa ikipigana kutoka mwanzo na tujaishinda hiyo vita. Wenye wanafanyanga utafiti watakwambia kuwa Wakenya wengi, kuna Wakenya wengi ambao huanga hawezi kupata shilingi 100 kwa siku. Yaani wao wanaishi, yani hata akifanya nini hawezi kupata shilingi 100 kwa siku ukilinganisha mwezi mzima ama mwaka mzima. Na hiyo ndio tunaita umaskini. So kuna vita ambazo tumekuwa nazo kama nchi. Na hizi vita tunafaa kujua nini tunafaa kufanya kama Wakristo, kwa sababu hatufai kukaa hivyo. Bwana asifiwe. Unajua kitu moja ambayo tunafaa kujua ni kama Wakristo tuko na imani ambayo tumepatiwa. Tuko na Mungu ambaye ako on our side. Bwana asifiwe. Biblia imetuambia kuwa we ask of him nations and I'll give, ask of me and I'll give you nations as inheritance. Yani ametuambia tumwambie, yani tumuulize, yani tumfanye nini? Jina sahihi ni gani? Ask of me. Tumuombe. Tumuombe naye atatupatia mataifa kama urithi wetu. Ni kumaanisha nini? Ya kuwa Mungu ndiye ameshikilia hizi mataifa. Yeye ndiye ameshikilia nchi yetu. Bwana asifiwe. Na tukitaka nchi yetu ikuwe vile tunataka, ni lazima tumuombe. Bwana asifiwe. Kama hatutamuomba Mungu, nchi yetu itabaki kuwa vile ilivyo ama itadhoofika zaidi. Bwana asifiwe. Hiyo iko katika Psalms 2:8, Zaburi 2:8. Utaenda kusoma katika wakati wako ya kuwa Mungu ametuambia tumuombe na atatupatia mataifa kama urithi wetu. Ni nini tunatamani kuona katika nchi yetu? Tunafaa tumuombe. Bwana asifiwe. So nilikuwa nasema ya kuwa nchi yetu kila wakati tuko katika vita, na tunaweza linganisha na hii vita ambayo Waisraeli walikuwa wanapigana na Waamaleki. Na wakiwa wanapigana na Waamaleki, hiyo wakati Musa, Haroni na Hur wakajua sisi wenyewe tunaweza kuwa ni wazee sana, sisi si ambao tuko na katika vita, yani hatuna hiyo nguvu ya kimwili ya kwenda kupigana vita. Yeah? Ni kama wewe na mimi ambao hatuko katika jeshi la Kenya. Kenya ikiwa katika vita, wewe utakuwa tu hapa, si ndio? Lakini jeshi ndilo litaenda kupigana. Lakini si kusema ati wewe utakuwa katika vita. Wewe utakuwa katika vita kwa sababu wewe ni Mkenya. Jeshi ndilo linapigana, lakini wewe uko katika vita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikafika huo wakati ambao wako katika vita, Musa akajua yes, wanaenda kupigana vita ya kimwili, lakini ili tushinde vita za kimwili ni lazima tushinde vita za kiroho. Bwana asifiwe. Na akajua siri ni kumuinulia Mungu mikono. Bwana asifiwe. Katika wakati huu nitakwambia ni kuombea nchi yako. Hapo ndipo unapigana vita. Bwana asifiwe. Kuna hizo vitu ambazo tumesema ambazo nchi yetu iko katika hizo vita. Hizo ndivyo vitu tunapigana nazo kama nchi kila wakati. Tunapigana na vita za viongozi ambao wakifika huko hawafanyi ile kazi inafaa kufanywa. Wanatuongoza katika njia ambayo haifai. Si wote, lakini kuna wale wanatuongoza katika njia ambayo haifai. Tunapigana katika hizo vita. Na vita zetu hatutapigana kwa kwenda sijui kusema kuna pahali pa kusema, kuongea katika mtandao, kuongea katika zile stations ambazo tumeruhusiwa kuongea. Lakini kuna space yetu. Space yetu kubwa ni katika magoti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusipoombea nchi yetu, ujue wewe ni mtu ambaye amelala na watu wako kwenye vita. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye alisema hawezi lala. Yaani hawezi enda kujivinjari wakati nchi yake iko kwenye vita. Mnajua huyo mtu? Mnajua huyo mtu? Hamjui? Yule ambaye Daudi alichukua mke wake. Alisema aliitwa kutoka vita, si ndio? Na mfalme akampatia nini? Yaani hizo pombe nini? Hiyo wine, akalewa. Ndio ajisahau aende alale na mke wake. Ndio afiche dhambi ambayo alikuwa anataka kuficha. Lakini huyo mtu akasema aje? Hawezi enda kulala, hawezi enda kujienjoy na wenzangu wako vitani. Shida yetu ni ya kuwa nchi yetu iko katika vita na tunajienjoy. Yaani tunakaa hivi tu, hatufanyi our part as Christians. Bwana asifiwe. Na tutaona ni part yetu kama Wakristo kuombea nchi yetu. Bwana asifiwe. So walipokuwa wakipigana vita, Musa akiinua mikono, kuna wakati mikono ikakuwa nini? Ikakuwa mizito. Na kweli kama Wakristo, kuna wakati unaombanga mpaka unachoka, si ndio? Ukweli ama uongo? Unaomba mpaka unachoka, mpaka unashindwa, kwa nini unaomba? Yaani unaanza kushindwa. Kwani lazima niombe? Kwani ni mimi pekee tu naweza ombea nchi yetu? Ama maombi yangu mimi ni mmoja kati ya Wakenya milioni 50. Mimi ni mmoja. Maombi yangu inaweza fanya kuwe na tofauti. Bwana asifiwe.
Kuna wakati unachokanga. Lakini Musa, Harun akaona ya kuwa hata kama nachoka, hata kama huyo akichoka, mikono tunaanza kushindwa vita. Bwana asifiwe. Na wakatafuta njia ama namna vile hiyo mikono itabaki kama imeinuliwa. Bwana asifiwe. Na akadevise method ambayo tumesoma hapo ya kuhakikisha mikono imeinuliwa. Kama Wakristo tunakuanga na maombi, si ndio? Unajuanga saa zingine ukiwa kama kuomba mwenyewe unachokanga haraka, si ndio? Na ndiposa unahitaji watu wengi wale ambao wanakujanga maombi. Ukikuja wakati wa maombi tunachocheana, tunatiana nguvu. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaonanga hata tukikuja katika mikesha kuna kuanga na kipengele cha kuombea nchi yetu. Tunakuwa na kipengele cha kuombea familia zetu, kanisa. Kunakuwa na hizo vipengele. Na kama unataka kuendelea kuombea nchi yako, ni vizuri kutafuta hizi mikutano. Kuna watu ambao, kama kuna wamama ambao wamekutana juzi Loitoktok kuombea nchi yetu. Unaona mikutano kama hiyo ndio inakuchochea ili mikono ibaki kama imefanya nini? Imeinuliwa. Bwana asifiwe. Si kusema ati ukichoka hapo ndipo mwisho. Bwana asifiwe. Haufai kuchoka. Uchovu utakuja. Ambia Mungu akurenew strength yako. Lakini hata ukiambia Mungu hivyo, kuja katika mikutano ya maombi. Najua mwaka ujao Wakenya watapanga mikutano mingi ya kuombea nchi yetu, si ndio? Usikose. Usiseme ati hii ni ya political. Enda uombee nchi yako. Enda uchochewe. Bwana asifiwe. Ili uweze ukaombea nchi yetu. Bwana asifiwe. Na walipoinua mikono, walipo msupport, vita zikaanza kushindwa. Kushindwa. Yaani Waisraeli wakaanza kushinda. Bwana asifiwe. Tunapoacha kuomba, tunapofanya nini? Tunapoacha kuomba ama tunapo punguza hiyo mwendo wa kuomba, vitu katika nchi yetu zinaanzanga kwenda chini. Ukweli uongo? Ukweli. Kwa sababu tumefika starehe, tunajua hatujui, yani ni kama hatujui watu tuko katika vita. Bwana asifiwe. Ndiposa kuna siku niwauliza, kwani nini inafanyikanga? Ikifika mwaka wa uchaguzi tunajumuika pamoja, tunaombea nchi yetu. Ukienda kila mkutano tunaombea nchi yetu. Tunachagua viongozi na Mungu anatupatia viongozi. Alafu tunafika pahali wakishachaguliwa tunaachilia. Tunaacha kuwaombea ya kuwa Mungu ataongoza. Na tukifika hapo unaona viongozi wetu wanaenda katika njia ambayo haifai. Alafu tunaanza kuwa blame. Tunaweza kusema hawa viongozi sijui nini, sijui nini. Na ni sisi tuliacha kuomba. Tukapatiwa mfano wa huyu ambaye tunaita advisor. Kila mfalme anakuanga na watu ambao wanaitwa nini? Advisors. Ama watu ambao tunaita washauri, ambao wanashauringi mfalme. Unajua kwa mfano president wetu hawezi amka aseme Kenya tunaenda vita. Ni lazima ataita washauri wawili, watatu, wanne, awaulize, mimi naona kama tuende vita. Na hao washauri most likely watakuwa expert katika hizo areas. Unaona? So kuna mshauri mmoja alikuwa na wa Daudi. Alikuwa anaitwa hiyo jina inashidanga, inaitwa Ahithofeli. Ahithofeli. Huyu mshauri alikuwa mshauri mzuri mwenye hekima. Lakini saa zile Absalom ambaye alikuwa mtoto wa Daudi aliamua kupindua huo ufalme, yani yeye achukue usukani.
Kwa njia huyo Ahithofeli akamhama nani? Akamhama Daudi, akaenda kwa Absalom. Na alipoenda huko, Daudi aliposikia kuwa huyu amehama, ameenda kusupport Absalom, na ni mtu ambaye alikuwa anamwamini, aliomba Mungu akamwambia, wacha advice ya huyu Ahithofeli iwe ujinga. Na ukweli zile nini advice ukisoma hapo mbele, I think iko Second Samuel, sikumbuki ni wapi, lakini ukisoma zile advice alipatia Absalom, hizo ndizo zilifanya afanye nini? Aanguke na Daudi arudi katika kiti cha ufalme. Na advice moja alimwambia ni alale na wale concubines wa Daudi. Na hiyo hawezi lala na concubines wa babako katika hiyo wakati, hata hiyo wakati, si ndio? Kuna vile unaheshimu baba yako. Na hiyo kitu kama Mungu alikuwa amekasirika, alikasirika zaidi, si ndio? Yaani advice ya huyu mtu ambaye alikuwa wise iligeuzwa ikakuwa ujinga. Yaani akakuwa na, yani anapatiana advice za ujinga. Yeah? Kwa macho yake alikuwa anaona ako wise, anafikiria ni kama jana. Lakini lile ombi ambalo Daudi aliomba, hilo ombi lilifanya akuwe mjinga. Nasema nini? Tukiacha kuombea viongozi wetu na advisors wao, shetani anachukuanga, anawajaza nini? Mawazo ambayo haifai. Anaelekeza katika njia ambayo haifai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapochagua viongozi alafu tunaacha kuomba, hawa advisors ndio wanachukuanga usukani, shetani anawaongoza, anaongoza katika njia ambayo haifai. Tunafaa kuombea nchi yetu kila wakati. Bwana asifiwe. So Musa alipoacha, mikono yake iliposhuka, vitu mbaya zikaanza kuhappen, wakaanza kushindwa vita. Tunapoacha kuomba, vitu mbaya zinaanza kufanyika. Na kitu moja, kuna kuanga na kitu ambacho kinaitwa confusion. Kwa Kiswahili tunaita nini? Kuchanganyikiwa katika nchi. Unaona nchi imechanganyikiwa kabisa. Vitu ambazo tunafaa kuwa tunafanya, yani tunafaa kuwa tunatembea katika hii njia. Lakini sasa unaona tu tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Yaani hatuna mwelekeo. Tunapatiana nchi yetu kwa watu ambao hawafai. Tunapatiana nchi yetu katika miungu ambayo haifai kuongoza hii nchi. Kwa sababu kuna confusion. Vita zetu wanga tunapigana nazo katika magoti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatufai kuacha kuombea nchi yetu. At any time we should never stop praying for our country. Bwana asifiwe. Kuna pointi tatu ambazo nataka niziseme kwa haraka. Kwa nini tunafaa kuombea nchi yetu? Na Jose utatusomea Timotheo wa kwanza 2:1 na mstari wa kwanza na wa pili. Kwa nini tunafaa kuombea nchi yetu?
Nasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu.
Amen. Paulo amemwandikia nani? Timotheo. Na akamwambia prayers, petitions. Acha kizungu inaingiaga saa zingine vizuri. Kitu moja amesema kuhusu Thanksgiving.
Kushukuru. Alafu kitu kingine amesema petitions, maombezi, na intercession, yani vile kusimama katika mwanya, ifanyiwe watu wote, na sana sana wafalme. Yeah? So aliwaambia, yani hakuwaambia kama mkiweza, hakuwaambia mkiweza muombee hao watu. Aliwaambia ya kuwa ayaju na wahimiza, yani it's a command. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mnafaa kuwa kujua ni command kuombea nchi yetu. Biblia imesema ili tuishi katika amani na maisha matulivu. Kama tunataka kuishi maisha ambayo yametulia kama nchi, tunafaa kuomba nani? Mungu. Usimame katika mwanya. Yani things don't just happen. Vitu hazifanyikangi kitu. Kuna vita ambazo zinafanyikanga huko nyuma. Kuna watu ambao wako huko nyuma ambao hawaonekani. Na katika nchi yetu hawa watu ni wewe na mimi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuombea nchi yetu ikuwe na amani na tuishi maisha ambayo ni matulivu. Bwana asifiwe. Jeremiah 29 verse 7 ndio sababu ya pili.
Yeremia 29 mstari wake wa 7. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Amen. Kizungu inasema hivi, also seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord, because if it prospers, you too will prosper. Nchi ikifanikiwa, pia wewe unafanya nini? Unafanikiwa. Tutaona kitu moja ambayo tunafaa kuombea katika nchi yetu ni uchumi wa nchi yetu. Na uchumi wa nchi yetu ukifanikiwa, hata wewe utafanikiwa. Bwana asifiwe. Walipoandikiwa, hii ilikuwa prophecy ya kuwa wakienda, wakishikwa mateka, wakifika huko, kama wakituma wako huko Babiloni, huko ambapo watakuwa mkiwa katika hiyo nchi, ombeni huo mji ambao mnakaa, ya kuwa utafanikiwa. Kwa sababu ukifanikiwa hivi, hata nyinyi mnafanikiwa. Bwana asifiwe. Unajua kama Wakenya, wacha niingilie Wakenya, tunapenda kuongea politics sana. Tunapenda kupiga siasa. Na ukienda pahali ambapo hujuani na watu, watu wamekaa pamoja huwajui sana sana, ukikuta kundi kuna kuanga na topics ambazo ukiintroduce kunaanza watu wanaanza kuongea. Ukienda pahali kuna wanaume useme mambo ya football, kila mtu ataanza kusema. Useme wewe ni wa Arsenal, kila mtu ataanza kuongea. Ukienda pahali ambapo kuna Wakenya useme wewe ni wa Ruto, wewe ni wa Uhuru, siasa zinaanza hapo. Na tunapenda kuongea sana. Na saa zingine najiulizanga, tunaweza kuwa tunaongea kuliko vile tunaomba. Sababu ukiongea hivyo, you're not improving. Yeah? You're not improving the situation. Yeah? Yaani hautengenezi nchi, ila haisaidii. Saa zingine unasema maneno ambayo ni ya kudunisha nchi yako, ya kuipeleka chini.
Bwana asifiwe. If you want to seek the prosperity of this nation, pray. Hivyo ndivyo tumeambiwa. Ukitaka hii nchi ifanikiwe, omba. Na nitakwambia omba zaidi ya vile ambayo unaongea. Na uchunge yale maneno ambayo unaongea kuhusu nchi yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii nchi ikifanikiwa, hata wewe utafanikiwa. Hakuna vile ambayo tunaweza kuwa tunaombea kanisa letu, yeah? Tunaombea familia yako, kama vile prayer points za leo ni kuombea familia zetu. Ukiombea familia yako ifanikiwe, hata wewe si utakuwa mmoja wale atafanikiwa. Na pia haitaguza tu wewe, haitaguza tu watu wale ambao wamezaliwa katika familia yako, hata wale watoto ambao watazaliwa katika hiyo familia watafanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeweka msingi. Umefanya nini? Umeweka msingi. Na ndipo tunafaa kuombea familia zetu, kwa sababu tunajua ukiombea familia yako unaombea watoto, watoto watoto wako, hata kama hajazaliwa, hata kama hujapata mtoto, ombea watoto watoto wako huu wakati, kwa sababu unaweka nini? Unaweka msingi. Hata nchi yetu tukiombea katika huu wakati, miaka 50 ambayo tuseme miaka 100 ambayo hatutakuwa, kama Yesu atakuwa amerudi, tukifanikiwa hiyo miaka 100, Kenya haitakuwa vile ingekuwa kama hatungeomba. Bwana asifiwe. Katika hii nchi ambayo tunakaa, tunafaa kuiombea. Nchi yetu ikienda katika vita, yeah? Ni sisi ambao tunaafektiwa. Bwana asifiwe. Ombea nchi yetu ili ikistawi. Ikifanya nini? Ikistawi, hata sisi tutastawi. Bwana asifiwe. Ya tatu, sababu ya tatu ambayo tunafaa kuomba, itatuona katika Danieli 2:21. Danieli 2:21.
Danieli 2:21 inasema hivi: Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Amen. Bwana asifiwe. Danieli aliposema hii maneno, ni Danieli? Yeye alikuwa katika utumwa. Alikuwa kwenye utumwa, alikuwa mmoja wa wale watumwa ambao walikuwa wameenda au wamechukuliwa huo wakati katika Babiloni. Na aliposema haya maneno, si ati alikuwa pahali ambapo hata kama alikaa katika utumwa, alikuwa anajua Mungu. Nani? Mungu ndiye waketisha wafalme. Ni yeye hufanya nini? Waketisha wafalme. Kitu ya kwanza imesema ni yeye hubadilisha nyakati. Ni yeye hubadilisha nini? Nyakati na seasons na majira. Unajua kuna season ya mvua kama saa hii, na tunashukuru Mungu. Tukimwomba, tukifika wakati wa mvua na hakunyeshi, tunaanza kuombea mvua, kwa sababu imefika wakati wa mvua na hakunyeshi, si ndio? Lakini ile sababu inafanyanga tuombe ni kujua ya kuwa Mungu ndiye hubadilisha nyakati. Yeye ndiye huleta hiyo season ya mvua. Tunaweza kuwa katika mwezi wa 10 ambao kunafaa kuwa kunanyesha na hakunyeshi. Kama huu mwaka tulikuwa mwezi wa 10 na hakunyeshi na kunafaa kuwa kunanyesha. Na ndipo sasa tuna rais kama Wakristo tunajua kunafaa kuwa kunanyesha. Na tunaomba Mungu, tunaomba ya kuwa mvua itanyesha. Bwana asifiwe. Na Mungu anasikia maombi yetu, na tunashukuru Mungu amesikia maombi yetu, kwa sababu tunajua ya kuwa yeye aketie katika kiti cha enzi niye hubadilisha hizo nyakati. Yeah?
Yeye ndiye huwaketisha wafalme. Ametumia jina gani hapo Jose? Depossesses kings. Tumia neno. Yeye ndiye huwaketisha wafalme. Anawatoa katika kiti hichi, kiti kile ameketi. Na hiyo saa zingine tunatumianga kama Wakristo vibaya. Tunasema ya kuwa tutaenda kupiga kura kwa sababu Mungu ndiye si tukiomba tu ataketisha mfalme na niye atamtoa. Lakini maombi yetu inafaa kuwa yani inafaa kuwa followed by action. Hawezi omba tu na ukae hivyo. Unafaa kuomba na kile mtu Mungu amekuongelesha, enda udhihirishe katika kuvote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kunapofika wakati wa elections katika Kenya, tunajua ya kuwa Mungu ndiye atatupatia the next president, si ndio? Lakini hatakuja hivi hivi, ni lazima na ni lazima tuombe. Na nashukuru Mungu, wa Kenya tuko na Wakristo wengi sana. Tuko Wakristo wengi sana. Kama kila Mkristo katika hii nchi angeomba, najua tungepata mfalme ambaye Mungu anataka. Bwana asifiwe. Lakini hata kama uko mmoja, omba. Mungu ataketisha mtu hapo katika huo ufalme. Na akimketisha, si ati hapo ndipo unaishia. Unaendelea kumuomba, kumshikilia kwa maombi. Unamuombea advisors wake. Kama ni MP ambaye ameingia, unamuombea na unamuombea hata advisors wake. Unaomba kwa Mungu hataweka watu ambao wako na ulafi wamemzunguka. Kwa sababu watu ambao wako na ulafi wakizunguka mfalme, nyinyi hamtapata manufaa ya nchi. Bwana asifiwe. So Mungu ndio huwaketisha hawa watu. And that's why we should pray ya kuwa Mungu atatupatia the next president. Bwana asifiwe. Na si president pekee, the next MP, the next MCA, the next governor. Mungu ndiye atatupatia. Hii wakati ambayo ilikuwa inaandikwa inahusu Nebukadnezar, na mnajua story ya Nebukadnezar. Mungu aliamua kupunish. Yeah? Akamtoa kwenye kiti, akaanza kula nyasi, si ndio? Na baada ya miaka 7 Mungu akamrudisha. Tunafaa kujua ya kuwa nguvu zetu ziko katika Mungu. Bwana asifiwe. Na the next thing anasema hapo, he gives wisdom to the wise. Yaani Mungu ni anapatia wenye hekima hekima. Ni kumaanisha unaweza kuwa uko na hekima lakini Mungu hajakupatia hekima. Bwana asifiwe. Najua Mungu ametubariki kama nchi. Na watu wote viongozi ambao tunakuanga nao si watu ambao wamelalia masikio, si ndio? Ni watu ambao wako na hiyo wisdom, si ndio? Na ndiposa ndio mtu kupigana, yani kushinda kiti katika ubunge kutoka hata kama ni MCA, hata kiti, ni mtu lazima ukuwe na hekima. Yeah? Na wengine wanatumia hiyo hekima katika njia ambayo inafaa. Lakini Mungu akiketisha mfalme, unasikia yeye ndiye huwapatia wenye hekima hekima. Bwana asifiwe. So Mungu ndiye anapatia wisdom wale ambao wako na wisdom. Ukitaka our leaders wapate wisdom, Mungu ndiye anawapatia. Na tunafaa tuombe Mungu ya kuwa atawapatia hekima. Hatafanya vitu za ujinga ambazo zinadhulumu mwenye nchi, mwananchi ama mwenye nchi wote. Yaani hatafanya vitu ambazo zinaturudisha nyuma. Mnasema ya kuwa yeye anafikiri anatupeleka mbele, Lakini yeye anatupeleka nyuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuombe ya kuwa Mungu atawapatia wisdom. Bwana asifiwe. Na anapatia knowledge to the discerning. Bwana asifiwe. Anapatia knowledge to the discerning. Kwa hivyo bado kwenye wenye wako katika hizo viti, Mungu anawapatia hekima na pia anawapatia maarifa. Bwana asifiwe. Kumalizia, nataka tuone vitu ambazo tunafaa kuombea katika nchi yetu. Na hizi tutaenda haraka haraka kwa sababu ni vitu ambazo mnajua. Hii ni ya kusaidia tu, si hizi vitu peke yake, lakini kuna vitu ambazo Mungu anakudhihirishia.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake aliitwa Kornelio.
Bishops, hao tuombea kuwa Mungu atafanya wakuwe na msimamo ambao unafaa. Bwana asifiwe. Wataombea, yani watasimama, yao watafundisha vizuri. Na ndiposa ukipata, kwa mfano ukikuja katika mji, upate huo mji umejaa kanisa ambazo zinaenda katika njia ambayo haifai, huo mji huanga usimami. Bwana asifiwe. Hata nchi yetu kukiwa na doctrines ambazo hazifai, nchi yetu hatasimama. Bwana asifiwe. So tuombee kanisa katika nchi yetu. Na kuombea kanisa ni kuombea kutoka mshirika, mtu ambaye yote ameokoka, ya kuwa Mungu akisimama. Kwa sababu tukikuwa na wokovu katika kila idara, hii kitu ambayo inaitwa corruption haitatusumbua. Kwa sababu kutakuwa na mtu ambaye Mungu amempatia nguvu ya kusema hapana, si ndio? Tuombee nchi yetu ya kuwa Mungu atalisimamisha kanisa. Tuombee familia katika nchi yetu. Familia zinapitia mambo magumu. Unasikia wakati kunanyesha, kuna watu ambao hawana makao kwa sababu pengine hawana pesa ya kulipa nini rent, ama pengine hata kule walikuwa nini, nyumba zao zimebomolewa, ama hata zimebomolewa na zimebebwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuombea familia. Ingine ya muhimu ambayo tunafaa kuombea uchumi wa nchi yetu. Tumesema if our country prospers, we also prosper. Nchi yetu ikistawisika, hivyo ikistawi, hata sisi tutafanya nini? Bwana asifiwe. So tunafaa kuombea uchumi wetu. Ukipata ile mshahara ulikuwa unapata jana, haifanyi ile kazi ulikuwa unafanya jana. Ujue uchumi unadhoofi. Lakini kama umeongezewa mshahara, si uchumi umedhoofika, si ndio? So ombea uchumi wa nchi yetu. Tukiomba, tunafaa kuomba ya kuwa kwa hizo vitu ambazo tumesema, tuombe Mungu ya kuwa Mungu ataturejeshea na pia atatuboresha. Bwana asifiwe. Hii utaandika tu kwa sababu ya muda. Psalms 126 verse 1. Tuombe ya kuwa Mungu ataturejeshea, ataturejesha na atatufanya tukue bora kuliko vile tulikuwa jana. Bwana asifiwe. Hiyo basi inasema kuhusu Waisraeli walipokuwa katika wametekwa, waliomba Mungu ya kuwa Mungu atawarejesha. Omba ya kuwa Mungu ataturejesha. Bwana asifiwe. Tuende pale tunafaa kukua. Psalms 127 ya kuwa Mungu atatujenga. Hapo.